Mwenye anasema hivyo nyise ni pesa naso e chuny Olunda ok wuogi.
Hawa TikTokers hawajui Cindy.
Nyaka ne gima timo gi pesa.
Hawajui Cindy, hawajui Cindy. An ang'eyo Cindy Omondi.
Mar abiriyo nadwa surprise gi gimoro kanyo kendo makali.
Thank you. Endelea hivyo mama. Mi napenda. Endelea hivyo.
Hawa hawajui Cindy. Alafu namba 2, wale wote wenye wamekaribia Cindy sio wakora. Ineno. That is why Cindy is always winning. Because jok maluore gi jok ma hata tim na gi jok ma Eh.
Jok manigi pesa.
Haya, alafu
Cindy ako na kamote, ana kamote guys.
Sio Street knowledge bro, street knowledge.
Ako na nyota yake tu.
Oscar Sudi anafanyanga nini Kenya?
Hajaenda shule lakini
Oscar Sudi is a billionaire in Kenya. Alisoma wapi? Street knowledge bro. Mtu amekaa hapo.
Huyo kijana Huyo kijana hajajua ile potential ako nayo hii TikTok. Guy, mimi namwangalia hivi namhurumia.
Omera ndalo man gi viewers an ka TikTok king osemiya kata 100,000. Joge naga tiyo maber marach.
Hizo viewers za Mkamba hata angekuwa anacheza game na TikTok King saa hii. TikTok King akiona umerequest watu 30,000.
Alafu unajuanga TikTok King anatafutanga watu wale wako na viewers.
Eh, TikTok King anataka viewers.
Hebu muangalie.
Akiona kuna watu 13,000.
Anataka watu wako na viewers.
Haraka. Maka kuma anfu ma, lakini vile sasa umejua that is why au kaniu wenye alikuwa anaendea. Uoni sasa hiyo ukasema umwekea ati wedding nyingine na UDM tena. Huo uoni? Hauoni venye anatumika?
Wedding ya nini?
Kwani uiga gi gigi?
Kuna wedding mahali. Maybe kuna wedding.
Eh, si nimeona amewekewa wedding. Kule unavuta nini? Nataka kwenda kukula. So definitely mnajua navuta nini.
Kwani unavutanga bangi kwani?
If you want to go and eat, you know navuta nini. Na navuta hewa ndio tumbo ijae. Kule ni baye kuku. Oh.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
Ama sasa ati mimi nioe Cindy sahi kama content. Ai.
Ai.
Eh.
Jaribu, tujaribu.
Wako na wawili washikane, wezi.
Ni mimi nioe Cindy TikTok imeisha. My friend, mtakuwa mna ne be wanyalo loso pesa usipa. Ine
Ono unaweza nigawia katikati ama unaweza kuwa
Eh, shenye katikati. Ine eno kata maya Cindy sasa.
Ati Mkamba sasa kuna 25K viewers.
Nya neno sikiza.
Akimaliza hapo endeni TikTok.
Jana niliona mtu anasitusi Cindy ati ana pesa kwa kwenye club. Ati hata mimi nakubayanga pombe kwa club. You don't have money, you are broke. Nikamwambia wewe hujui Cindy. Wewe hujui Cindy.
Anajua Cindy anaweza chukua pesa ingiza katikati ya matako na utaona. Yeye anacheza na Cindy.
Hawajui Cindy bwana. Mimi
Ati siwezi lipa bill.
Cindy, this round usiponunua nyumba wewe.
Wewe nivute bangi niende nikule.
Usiponunua nyumba.
Mwenye anasema hivyo nyise ni pesa naso e chuny Olunda ok wuogi.
Hawa TikTokers hawajui Cindy. Pesa hawajui.
Nyaka ne gima timo gi pesa.
Hawajui Cindy, hawajui Cindy. An ang'eyo Cindy Omondi.
Mar abiriyo nadwa surprise gi gimoro kanyo kendo makali.
Thank you. Endelea hivyo mama. Mimi napenda. Endelea hivyo.
Hawa hawajui Cindy. Alafu namba 2, wale wote wenye wamekaribia Cindy sio wakora. Ineno. That is why Cindy is always winning. Because jok maluore gi jok ma hata tim na gi jok ma Eh.
Jok manigi pesa.
Haya, alafu
Cindy ako na kamote, ana kamote guys.
Sio Street knowledge bro, street knowledge.
Ako na nyota yake tu.
Oscar Sudi anafanyanga nini Kenya?
Hajaenda shule lakini
Oscar Sudi is a billionaire in Kenya. Alisoma wapi? Street knowledge bro. Mtu amekaa hapo.
Huyo kijana Huyo kijana hajajua ile potential ako nayo hii TikTok. Guy, mimi namwangalia hivi namhurumia.
Omera ndalo man gi viewers an ka TikTok king osemiya kata 100,000. Joge naga tiyo maber marach.
Hizo viewers za Mkamba hata angekuwa anacheza game na TikTok King saa hii. TikTok King akiona umerequest watu 30,000.
Alafu unajuanga TikTok King anatafutanga watu wale wako na viewers.
Eh, TikTok King anataka viewers.
Hebu muangalie.
Akiona kuna watu 13,000.
Anataka watu wako na viewers.
Haraka.
Maka kuma anfuo ma, lakini vile sasa umejua that is why au kaniu wenye alikuwa naendea. Uoni sasa hiyo ukasema umwekea ati wedding nyingine na UDM tena. Huo uoni? Hauoni venye anatumika?
Wedding ya nini?
Kwani uiga gigigi?
Kuna wedding mahali. Maybe kuna wedding.
Si nimeona amewekewa wedding. Kule unavuta nini? Nataka kwenda kukula. So definitely mnajua navuta nini.
Kwani unavutanga bangi kwani?
If you want to go and eat, you know navuta nini. Na navuta hewa ndio tumbo ijae. Koloni baye kuku. Oh. Hey, what's up?
Huyo kijana anafaa kujifikiria. Hii TikTok content huwa pia content si mbaya. But are you making money out of this content?
Sweetie, huyu mtoto alikuwa anachukua yogurt anapelekea watoto. Yogurt, sweetie. Kuja hapa umbwa hii.
Huyo ni mtoto wangu unamuita umbwa?
Kesho nitakukuta.
Huyo ni mtoto wangu unaita umbwa? Wewe.
Yawa. Ya nyamin to dak ni nyisa kano sombo ne nyithindo go yogurt. Kinyi nyisa.
Huyo kijana atakuja kulia kwa choo, namhurumianga sana. Huyo ni kijana mwenye anafaa kwa sahi brand zinamtafuta. Guys, hata hizi kufanya nini hizi advertising zinakuanga na do. Hizi advertisement zinakuanga na do. Imagine apate Mkamba akipata tu tano peke yake. Hata simlipe pesa mingi. Wamlipe hata 40 40 40 40 kila month na ako na brands tano. 40 per month, brands tano. Hizi ni pesa mzuri. Lakini kazi yako unafungua live. Nothing. Kina Rachel si lazima guys, Rachel is doing so well. Rachel is doing so well hata mkimwona asipo tap tap. That lady is making a lot of money. Yeye amekaa hapo. Unakaa
Mimi nawaambia chi. Ma TikTok ineno an. Oh, koloni oweki kune. Asenyiewo go lowo. So ine be ineno gacha. Ineno gacha. Gacha nyoro nyanyiewo. Nyanyiewo infotainment keta 200,000. Infotainment magari. Nyoro loko dashboard tema ketu. Yeah, be ninge adieri. Hey, ikia ya bwana.
Apenji iswoya when?
Wacho ni example ati Kolo wa mama wamemweka vizuri. Nawaambia hapo ni mchezo ya town. Hakuna kitu ati mama ameweka.
Mama gani? Mama gani atakubuyia gari? Mama mani manyalo mikta milioni 3 koro dhi timo gimoro. Watu moja shida ya TikTok ni watu hawaelewangi Cindy. Cindy watafikiria ni Cindy ni omba kule. Cindy mwa yomba nani?
Ah, lakini kwecho lazima tukwecho. Kwani tulikuja TikTok kutembea? Kwecho nyako wa kwechi.
Hawezi elewa. Ah, mimi napenda Cindy. TikTok. Tayari Cindy bwana, Cindy riek mariek. Nika kamido ribich.
Kuma mbesa ntie, mbesa.
Yaani siku ingine nimekaa na Cindy hapa kwangu tu. Tumekaa na Cindy hapa hii nyumba yenye niko. Mimi na Cindy amekaa hapo. To Cindy go si mtio na 50,000. Kabet kanyo. Ubundi wa ni ICU. Si alisema kwa ICU. Sasa nikaanza kuongea Kiingereza ya daktari. The blood pressure is going up, blood pressure is going up. You need to set your hand, set your hand, set your hand. Can you kind of the blood pressure? Okay, we're trying to moderate it. Right? Alafu nimeweka ile kitu ya ting kwa simu yangu, kuna ile ICU sound. Wacha nikwambie hii niliweka. Bani nini? Hiyo siku tulibia mtu 50,000 tukiwa tumekaa hapa. Hii. Sasa nikwambie ICU sound.
Ah.
Kwa beti ka 50,000 haraka.
Na alikupatia share.
Ah, nilimwambia she was sick. Alikuwa ametoka sijui wapi. Nikamwambia achukue tu hiyo. Hiyo. Hey. Sasa nimekaribisha kwa simu hivi akiongea ndio huyu mtu asikia yenyewe ni ICU. Si ndio? Si ndio?
Sasa hiyo unasema the blood pressure is high.
The patient needs to be checked.
Eh, saa hizo si mimi naongea kidaktari. Bana
Mama Noro na pesa no ja
Ja Nigeria.
Ni Mnigeria sio Mkenya.
Sasa ni mimi naweza oa Cindy TikTok tu hivi. Aki tunaweza kuwa millionaires. Hey! Ne, Cindy ma. Hivi tulikuwa tumekaa chini na yeye akasema Collo, nataka kuambia
Ah, ala nikuulizaje? Umepelekwa ICU na unaongea. Ama ni ICU?
Ah, unajua alikuwa ICU kwa hiyo time ya call paka anaongea one word after every one minute. Ananyamaza I am, sasa mimi nachezesha hiyo mashini kwa sikio. Ndio kasi ni act. Si bali tumekuwa si.
Uzuri mwenye alinitumia pesa sikii Kiswahili.
Eh, asikii chochote.
Sasa mkimaliza hapo ndo mnamchekelea.
Hata kaka.
Aki nyinyi wawili nyinyi.
Nyinyi hamjui TikTok. Nyinyi hamjui TikTok. Neno nyako ni.
Ndio TikTok watu wako guys.
Hapo Chinedu. Chinedu nikuulize. Wewe unaweza lipa loan ya 100,000 kila mwezi. 100,000.
Na saa hiyo ukule, ulipe rent.
Cindy has tried.
Mtoto pia asome.
Mimi hata kama watamtukana aje Cindy.
We, Ujaribu sana.
100,000 kama idui.
Imagine.
Wallahi hiyo loan ilifanya mpaka nikafe kugonjwa. Eh. Kwanza ile doni, sijui mguu ya mtoto inatoka.
Hey.
Eh?
Si tulikuwa. Mimi mwenyewe nikaambia Cindy. Mimi mwenyewe nikaambia Cindy.
Aki Cindy wewe guys.
Imagine okay, Chinedu. I thought Cindy was paying.
Ati miguu imebaki kwa tumbo, mnisaidie guys.
I thought Cindy was paying 50,000 hiyo loan. Siku moja nikastuka kwa live yake, ukilo receipt mrabo kama hii. Andika 100,000 mia mia, nikastuka.
Si ni 100 hata bado iko hapa.
Nikastuka.
Lakini ulijaribu kulipa hiyo 4 million, wewe unafikiria ni mchezo guys.
Amejaribu, amejaribu, amejaribu kabisa.
Umejaribu.
That is why kama kuna mtu naweza compete na yeye, naweza combine inaitwa aje, naweza jiunganisha na yeye tufanye content ni huyo. Ung'eyo kama pesa, si hawezi kaa live na watu 5000 hamsaidii. Si afunge live aende alale.
Ni kweli sio?
Hawezi. Hawezi.
Kweli. Akae hapo aongee mpaka jioni na akose kutengeneza do.
Eh, ai, Cindy ni gwiti mro. Ila kwa ogero dalagi. Ila ogero dalagi, ogero mimi ot poko furnish
But unaona Cindy hata siku moja unaona Cindy hata siku moja hii TikTok ikiwa ifungwa. Kuna kitu umefanya. Kitu ile wasichana wengi huwa hawafanyi.
Kabisa.
Unaona hiyo kufunikia mama yako.
Kabisa.
Yaani kwa mama yako
Hata maloya hawafanyi.
Wanasema viewers zangu zimereduce.
Hata
Mimi sahii naingia na backup, nimerelax. Siku yenye nitarudi. Sahii na grow backup. Siku nitarudi na main account. Ah. Sema tu zimereduce.
But it will never last. My dear, ni TikTok.
Ya TikTok watu isha by the way. But at least unaisha kama uko na kitu.
Yeah. Na hana. Yeah, pia na hana better. Hiyo kuwekea mtu mzazi roof. Ah. That is the best gift that you can give a parent.
Sana, sana.
That is the best gift unaweza patia mzazi.
The best of the best of the best of the best.
Yeah.
Lakini
By the way, Ana pia ni mwerevu. Ana beriek.
Sana.
Ni vile rafiki yangu ningesema hivi lakini siwezi sema.
Watengeneze pesa. Mimi
She's just clever. Ni venye hii TikTok ukitaka kuwa clever sana sasa mambo yako uweke online. Ndio uende kwenye unataka kufika, otherwise hautafika.
Kweli.
Hiyo utafika kama yeah.
Ukijiexpose sana hautafika mbali. Wewe umeona venye Mwiti amecheza si. Mwiti landlord.
Eh. Eh, bwana Mwiti alipatanga Mwiti kama kuna mtu nataka kama hana plot naweza mtukana the whole year ni Mwiti. Ngoja unajua Mwiti alipata pesa baje. Niliamka siku moja one Friday the 17th of August 2024 nikiwa mgeni TikTok. Nikapata Mwiti live 4:57. 4:57, no, 5:57 a.m. in the morning. Listen, there was a gifter called Serikal. Serikal no aidoka nikiwa kwa hiyo live tu hiyo harakati nabeba simu hivi, nimetoka kulala hivi, nataka kuenda kukojoa. Naangalia TikTok hivi. Kabla nitoe makede nikojoe, Serikal alikuwa ametumia Mwiti 5 Universe,
Favored. Favored, toka hapa. Toka hapa.
5 Universe akamtumia Lion the Kitten 4, Simba sita na flying jet tatu kwa game nyingine hapo. Haya. Siku ingine hapo yani I used to go napata kama kuna mtu amecheza chini TikTok lakini ame earn kuliko mtu yeyote ni watu wawili. Mwajei na Prince Mwiti.
Hapana, boy child.
Hata boy child. Boy child amejaribu
Boy child ameshinda Mwajei mbali.
Lakini Mwiti hawezi karibia Mwiti.
Lakini boy child siku hizi
Boy child alikuwa top 3.
Kitambo, umejua kitambo when everybody wanted to be a TikToker, they were all running to grow host.
Yeah.
Siku hizi hata watu wametoka na kutafuta nini followers. Kitambo ndio boy child alikuwa na earn juu, kila mtu alikuwa anataka kufanya nini? Kukua na viewers. Siku hizi watu hawataki hizo vitu. Lakini Mwiti, bwana Mwiti is a multimillionaire bwana. Bwana Mwiti used to have gifters ikiwa 2024, 2025 last year, official matches.
Kuna time Sialo aligift Mwiti. We January unakumbuka?
We.
Mpaka watu wakamwambia
That guy used to make per month ikiwa kidogo sana 3 million per month.
Bwana wewe una
Na Tizian dong ne make 3.5 million Per week.
3M per month.
Ama TikTok orumo yawa tinde we wakwanyo Anti chiema asevo matin.
Bwana, hao watu walikuwa watengeneza kitambo ndio Unaona hii wivu yenye wanaoneana saa hii, wangeoneana kitambo wangeuana, mtu angekufa.
Kabisa.
Bwana Tizian used to give gift Lion ilikuwa Roses huko.
Yaani ilikuwa akifanya tu akifanya tu hivi. Yaani zinafanya tu. Ni watu.
TikTok
Tizian ya bwana ya watu walikuwa. Guys, these people used to make a lot of money, a lot.
Sana.
Kama kuna mtu ametengeneza pesa via M-Pesa on TikTok, hakuna mtu kuliko Peter Kioi. Peter Kioi.
JD.
Niliwahi chukua simu ya Base TV through WhatsApp share screen. Nikapata ametumia Peter 201,000 at happy birthday babes. You know they used to date. They used to have a thing. Nikapata ametumia Peter. Bani wacha usiulize Kioi, si nimulielewa yambe Kioi anigawie. Wewe unacheza bwana. Si ndio walimaliza Base TV hapa. Jumbuti Base TV. Doge yao amemaliza Base TV. Base TV na ameisha completely. Hiyo siwezi kudanganya. Ameisha completely. And that's a fact. Complete.
Haijaisha.
Nikikuja kumjua hata bwana Peter Kioi. Wewe bwana wewe hujui. Ne, ile siku Peter alikuwa na homa Base TV alimtumia pesa ngapi? Nikiwa mgeni TikTok. I knew Base TV when I was new on TikTok. Nikiwa mgeni TikTok I knew Base TV as a big gifter. Usilisikie juzi nikiambia Base TV ati pesa amenipea yote ni 70,000. Entire amount amenitumia, akaanza kucheka. Hizo pesa alikuwa anatumia watu once. Kwa live moja. Bado nyinyi mnacheza. Bana TikTok used to have money. Pesa inakaa hivi. Saa hii mtu anatumia 5,000 mwingine anasikia vibaya.
TikTok ilikuwa
Bwana venye bwana example, bwana venye Chris alikamua Minuwei. Pesa ngapi? Real money. Sio allegation yenye haina evidence. Real money.
Mnakumbuka ile time ya Chris na MC Xtian? Nyi watu. Nyi watu.
Na wajuangi. Hawajuangi. Bwana gifters used to be here bro. Mali safi ndiye afungue saloon. Mali safi ndiye afungue saloon. Alipewa lion ngapi?
Mali safi aliingianga na ile shati yake ya stripped TikTok.
Alipewa lion ngapi ndiye afungue saloon? Pesa yenye angetoa every day kwa PayPal for 2 months akitoanga tu. Hawajuangi bana. Hawa bana, people used to have money nyako kabla aishe. Yaani mtu aligiftiwa TikTok ikampea ile badge ya 6 million coins. Hiyo badge alipewa. Alipewa badge bro. Bana mimi nimeingia TikTok jana kama hakuna pesa.
Sisi tuliingia TikTok ile time hakuna do. Unakumbuka ile time hata watu wako wanajua hata kutuma 100 ilikuwa shida. That was back in 2021.
Hey, bwana, guys, usiwahi danganywa.
2021.
TikTok is feeding. TikTok is feeding. Nikiingia hapo watu walikuwa multimillionaires, hata huyu Cindy ameshuka hapa. Alikuwa millionaire. Alikuwa msichana kuna bana nyinyi man, these people used to now ilikuwa game every day ni mtu either birthday official match.
Hatukuwa tunalala tap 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 tap.
Tap the screen.
Na ni tap tap iko na malayo.
Mpaka asubuhi na tunaenda job saa 2.
Ah.
We.
TikTok sasa kuna pesa. Ulikuwa unasikia Tizi na kuna birthday. Tizi na kuna birthday. Bro, mtu ana make 3 million one night.
Unakumbuka birthday? Ona 10 million coins. 10 million coins, hiyo ni 5 million cash money. 5M.
Usihesabu pesa.
5M cash money.
Anaamka asubuhi, unaamka asubuhi unaenda kununua gari ya 9. That's the problem with them. Ng'ato chiwo kiji dhi nyiewo gari ari moromo ok onyal maintain. Gari cha maintenance ne kaidwaro either 3/4 million. Mondo i maintain gari.
Yeah, but then wakati hiyo time game zilikuwa zinabamba. Wakifanya game Mwiti akicheza 12 million coins.
Hey, game ilikuwa inabamba bwana.
Guys, hiyo ni 6 million
When Mwiti used to drink water kwa jagi ya green. Maji yenye huoni ni nini? Na akosi jagi. Bwana kama si nyoka ya Mwiti kukufanya.
Hata mimi niko na jagi yangu hapa wada. Hebu wewe
Ni nyoka ya Mwiti lakini ya, acha nikwambie hiyo time wote walikuwa wanaenda kwa Amal Mombasa. Do you know when if all of them used to be in Mombasa? Cindy kwa Mombasa, Benta kwa Mombasa, Tisa na kwa Mombasa, Mwiti kwa Mombasa, Githaiga. Ah, wajui. Ah, bwana TikTok hii. Si mnakumbuka 2024 when all of them used to be in Mombasa. Eh, kila mtu anashinda na sisi tunaenda vacation, mtu anaenda tu one day anarudi tu. Eh, bwana, bwana hakuna kitu.
Siku hizi Mombasa.
That is why mimi nimeona gifts kuona TV. Ati
Kwa leo umeona siku hizi watu ni Mombasa.
Sina kuambia bwana, si mimi ni truth teller TikTok. Ni mimi nasema nasema kwa mimi wakupangi. Hapa kila mtu alikuwa enda Mombasa kwa unaona huyu Amal.
By the after 3 days Mombasa, 3 days Mombasa.
Walikuanga Mombasa.
Mimi siwezi sema walikuwa wanaenda kwa waganga. Hiyo ni Kolo amesema.
Si nilikuja kusema ati kwani ukumbuki siku Malsafa nilipigia simu 1 am in the night kama kuna chai kwake. Ile chai ya uganga. Niliulizwa swali moja aje? Bwana Mwiti alikuwa na shida na jagi green kwa maji. Hiyo maji haishi na iongezwi. Aishi na iongezwi.
Takanyagwa. Haya.
Ami hawezi kanyaga, hawa tuwezi kanyaga siku hizi. Hawa kile tunaogopa. Hata mtu afungue live na watu 1 million ana discuss. Ni Liza
Hiyo time watu walikuwa, guys, hiyo time watu walikuwa wanaenda Mombasa kila wiki.
Bwana.
Kila wiki. Watu walikuwa
Mimi najua kinakuambia. But TikTok, bana wakati akina alafu Rusu akakujaga TikTok. Up zero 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 tuliandika up mara ngapi? Zero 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 zero.
Na hiyo time unajuanga nani Zero Sedi alikuwa CEO. Wacha nikuambie huko ungepanda.
Upande
Hey, huko
upande kule.
Huko kwa Roso. Zero Sedi angekuja tu kwa kamera amepaka kimbo kwa uso.
Ingekuwa clip inaonyeshana pesa.
Zero Sedi sasa Lenya lenya.
Ingekuwa clip inaonyeshana pesa TikTokers wametengeza 2023, 2024, 2025, hizo 3 years only. Kuna mtu hapa anatoka na over 100 and something million ametengeneza. Si udanganyi. Bwana, you gifts used to be here. Ai.
Mwiti, Mwiti, Prince Mwiti.
Eh, Prince Mwiti, acha nikwambie.
Prince.
Kama kuna mtu ni millionaire ni Mwiti. Na Mwiti alafu na Mwiti na Tizi na wako wanachoka. Hawako wanachoka. Ako na game saa hii anacheza mpaka asubuhi. Kesho the whole day.
Anatoka live saa 6 mchana.
Eh.
But what I liked about Mwiti, and as much as alikuwa anapatanga pesa, at least aliwahi gawa kwa watu wa comment section.
Wana waganga eh. Nilikuwa naona asubuhi akiwapandisha. Alafu number 2, Mwiti is that one person who hakuna mtu ajue maisha yake. Marafiki za Mwiti sio TikTokers. I can confirm to you. Marafiki hakuna TikToker yote rafiki ya Mwiti kwa ground. Hakuna.
You.
Hautaipatana na Mwiti ujinga ujinga. Bwezi. That is the only thing why
Vijana twake tule.
That is why ali manage ku keep life yake secret na hizo pesa zote. Hakuna bwana, mimi nimesoma na Mwiti shule moja, acha niwaambie. Hakuna pahali Mwiti rafiki yake ni TikToker. Hata event yenye nilienda hakuna TikToker alienda. Hakuna, I was the only TikToker. Na I was not even introduced as a TikToker. I was introduced professionally. Najua watu wa kijiji hamtaamini, niliitwa na my title names. Watu wa kijiji najua muamini.
Uliitwa, ona, uliitwa na title gani?
What is the title? Hapa ni watu wa kijiji wamejaa hapa, nikisema mimi ni nani? Hey!
Nani? Yani daktari. So chukua picha yake, kojoa alafu uweke chumvi.
Watu wakuja watakuroga.
Uchome alafu pulize hiyo moshi, fu ipulizie. Hivyo atachanganyikiwa kwa maisha. Sa watu wa kijiji, mimi sina kazi nimewekwa. Tafadhali. Amnipati ngo. Amnipati ngo. Amnipati. Amnipati. Mimi sina kazi nimewekwa. Hivyo. Wewe hiyo ujinga mtaka kunifanyisha amnifanyishi tena. Amnifanyishi tena. Hiyo ujinga mtaka kunifanyia. Si amnifanyishi. Haya, Rusu akakujanga. Tukaenda kwa Siro Siri hapa. Siro Siri hapa. Siro Siri hapa. Siro Siri. Siro si si siro siro siro. Live guest request removed. You can no longer request.
Wacha hata hivyo, ulikuwa na request hivi unakuta umeambiwa request rejected. Rejected. Siro Seri, the god of Siro Seri.
Kuna Rusu aligiftingi akina Malisa.
Ni watu.
Yeah?
Ruso, Ruso mali yako tuwabarikiwe nani? Omos. Ruso aliinua watu wengi hii TikTok. Kama huku inuka ile wakati wa Ruso.
Si ni Rusu alifanya Malisafi ngo salon hizo salon zote. Usikii nikiulizanga, wacha nisimtaje na wewe usimtaje. Usikii nikiulizanga Nyako, pesa TikTok mlifanyanga nini? Huwa anamaanisha nini? Because I know the magnitude of money they got on TikTok. And pesa macho low kama inatoshana hivi. Wewe unacheza bwana. M-Pesa, watu wamekula M-Pesa TikTok. Peter Kioi, Baba T, M-Pesa, M-Pesa bwana.
Lakini umeona wenye Baba T ametulia sahi. Amefocus napenda.
Umejua lazima focus na pesa juu ya family. Chini tu familia hailindwi na udaku na chai za TikTok. Familia hailindwi na kelele za TikTok na drama na wasichana sijui nini. Ukishazaa uone we ndio huyu mtu ana kithini hapa. That is when akili inagonga pesa.
Lakini si wewe pia unakuwa na drama, ai?
Ah, sasa umejua mimi ni conman. Mimi sio mimi ni conman of all the times. Baba T ni mtu straightforward. Umejua sasa maisha ya conman huwezi sema.
Ukiacha kukua conman utakula. Naelewa.
Mimi hata unaweza niona hapa fikiria naweza lala hapa leo. Silali hapa. Ukiniona kwangu siwezi lala kwangu, si najua utanikujia. Kwani mimi sina akili ama? Ukiniona hapa saa hii, si unajua niko kwa nyumba, si maybe kuna mtu ananikujia kwa barabara ama hauna akili wewe. Anytime I go live in my house, I cannot sleep there. My friend, I am international conman. Wewe unijui vizuri wewe. Wewe umeniona saa hii. Wewe unaona TikTok hapa. Mimi nikiwa live kwangu siwezi lala kwangu aje. Nilale ndio. The moment you show people you are at home, your greatest enemies of all times can come for you because wanajua target ni where. Wanajua pale pa kukupata. So makonman kama unione nimeenda kukula Uliserini, hautanipata Uliserini tena.
Lakini ni ukweli Collo. Unakumbuka ile story? Collo ni mkora.
Ukiona nimeenda kukula Uliserini, hauta because I know if somebody is tracing you. Kwa maisha yako kuna mtu anakutrace. Ever as a human being, we ishi ukijua kuna mtu anakutrace kwa maisha yako. Conman atakaa live hapa one ako kwa nyumba kwa jikoni yake, oh, nyumba yake ni pale B Center. Wacha tuende hapo. Hii live inaishanga akiwa nini, sio Kimau. Ameshaenda kitambo sana. They know that is how you see how wanasiasa wanapigangwa risasi kwa barabara kwa nini? Mbona mwanasiasa hajapigwa risasi kwake kwa nyumba? Because you will never find them there.
True.
It is easy kuua mtu kwake kwa nyumba, it's very easy kuliko kuua mtu huko kwa barabara. But they know very well how walangi kwa nyumba. Mtu unamwona kwa kwake lakini hawezi lala hapo. You will never find them there. That is how these things work. Lakini nyinyi sio sharp boy. Kwani wale Manigeria ule mwenye alipiga mwingine risasi huko CCTV zilitoa juzi. Ama ule Kevin Omwenga alikufa last year but alikuwa billionaire. So unakumbuka sura ya Kevin Omwenga?
Yeah.
What happened with him? Ni mtu alikuwa anatresiwa tu.
Ngoja, ngoja, ngoja Collo. Huyo Mluya mwenye alipatikana na 250 million kwa nyumba kwa suitcase.
Yes, sharp boy. Mtu si salary yake ni 57.
Lakini ni mtu ovyo.
Salary yake, wacha nikwambie.
Pesa yote unaweka kwa nyumba ukitafuta nini kwa nyumba?
Wacha wacha
250 million.
Let me give him some wisdom that I have. Chinedu. Chinedu, ule mtu angekuwa ni mimi sasa. Sawa? Number one, kama umepatikana hiyo pesa yote, Inamaanisha wewe sio sharp person. Sharp person, for example, wacha nipeane example na Oscar Sudi. Oscar Sudi for example ni wale wanaiba pesa kwa serikali na pesa ya kuiba inaibwanga in cash. I repeat.
Yeah.
Pesa ya kuiba iwezi iba pesa kwa account za M-Pesa.
Kwa account utafollowiwa.
Sasa huyo mtu 250,000, sawa, 250 million, unaenda unafungua tuseme Quiver
Thank you, thank you Kolo.
Kilimani.
Thank you.
Nataka usikie story. Nataka usikie story. I want to teach people how these people wanaosha pesa hapa nje. Mtu ashaibia serikali pahali ama ashaiba pahali, akona 300 million kwa nyumba. Sawa? Unaenda unafungua club inaitwa Quiver Kilimani. Na una make sure ni club high end club.
Yeah.
Ah, no, kabla ufuke kufungua club, chukua 30 million kwa bank if you can finance money. Chukua any loan either 30 million somewhere. Sikiza vizuri sana. Ama tu ufungue tu club na hiyo kama hutaki loan, fungua club. Wacha nienda barabara, fungua club kwanza. Hii barabara ya fungua club unafanya hivi. Unafungua club na una make sure ni club high end. Sawa? Ukishafungua club, immediately after kufungua club, ende uchukue loan. Ende uchukue loan using club as a what? As a guarantee that utarudisha pesa. Sikiza vizuri. Sasa ukishachukua loan, this is where you confuse the government. Sawa? Listen. Kwanza ukishafungua club tuseme imechukua 20 million.
Yeah.
Sawa? Sasa weka hii club ikuwe high end. Let a very high profile influencers. Weka pombe moja Viceroy ni 4000. Hizi ndio maana hizo hamjaijua mbona club zingine pombe ni pesa mingi. Si shida sio location. Shida ni hii. Weka pombe 4000, pombe ya 2000 ama 1000 kwa hizi club zingine. Alafu accumulative sales ya hiyo club weka 1 million per day. Weekend andika 3 million kama Paris for example. Andika umeuza 3 million. Sawa? Nataka mnisikize vizuri sana. Andika umeuza 3 million. Sasa wewe andika umeuza na saizo hata umeuza nini? Umeuza hata 50K. Hiyo 3 million ni zile pesa uko kwa nyumba sasa ndio unaenda kwa bank. Day every day.
Every day. For 200
Ile pesa ulikuwa nayo kwa nyumba 250 million, umejua wewe sasa hichi ni I'm sorry. Tuseme you are a common mwananchi. Ukiweka 2 million kwa M-Pesa yako pap, EACC na kupigia simu saa hii. Mimi
Wewe unasema 2 million.
Ukiweka
Unaona hata 500,000 sasa hivi
saa hii hiyo pesa itakuwa hold on the spot.
Unauliza wewe pesa imetoka wapi?
On the spot. Saa hii ni mbaya sana. That is why unapata mtu akona 250 million kwa nyumba. Sasa tunaendelea na story. Kila siku deposit either 1 million ama 2 million kwa bank. When asked, it is a what? A revenue from the business. Ama profit from the business. Ama sales.
Yeah.
Sasa utakuwa una bank zile pesa. On a weekend unaweza bank 10 million. Useme umeuza 10 million. Because ulikuwa na watu wana watch ball nini nini na pombe ni expect. Because EACC will come to scrutiny. What is the price of an average alcohol here? How can you sell 1 million per day? Anaona yenyewe kama pombe cheap ni 7000, yenyewe you can sell 1 million.
Thank you. And that's why watu wakae wakijiuliza. Kuna club na sita mention, sitaki kesho wakuja waninyonge. Kuna maclub, when you go to those clubs, you find alcohol being sold at 200K one bottle.
Kwani kwani nani amewahi ona?
Unafikiria hizo nani ananunua hizo vitu? Hizo vitu
Nani amewahi ona? We, ili kitu ya club iko na malist inaitwaje? Menu ama ili kuna list ya pombe. How is it called? Very fast.
Inaitwa niseme let's just call it menu. It's a menu.
Nani amewahi ona menu ya Golden Ice Runda? Nani amewahi ona menu ya hiyo club price list ya pombe iko mpaka ya 450,000?
Yeah.
Because I will say a customer paid five, bought five of them. Na ndio maana unapatanga club ya maana inakaa 2 years asha deposit zile pesa zote kwa bank.
Unaona ni nini? Tell me,
Akaregenerate na ameenda.
Kolo, tell me, mention a club yenye ime maintain jina yake for the past 2 or 3 years.
Hakuna. Hakuna.
In Kenya?
Hakuna.
Hakuna. Watu wanaosha do.
Hawa hawajui.
Hizo maklabu kubwa kubwa mnaonanga, watu wanaosha pesa.
Nimewambia the way it works. Sasa ule mtu alishikwa na 250 million kwa nyumba ni inaitwanga gunia. Huyu jamani gunia ya makaa.
Ni mjinga sana.
Enda fungua club haraka haraka. Fungua club the biggest.
Wacha hata hivyo Kolo, mi hata nilikuwa nakaa chini nafikiria huyu ng'ombe si uende hata kwenye ushago, uende kwenye ushago, chimba drill kama ile drill ya kuchota maji, tupa hata hizo suitcase mbili hapo ndani kwanza, scandal iishe, then fikiria utakuja ufanye nini na hiyo do. But unachukua suitcase ya pesa 250 million msee, unaweka kwa nyumba mali unakaa. Are you okay?
Na umejua kuna kitu watu wengi hawajui. Sawa? Nasema Kolo anasema oh, huyo mtu angenunua mashamba. Guys, listen to this one from a professional aspect of it. Siku hizi watu hawachukui pesa mingi kwa cash hivi. Hauwezi nipatia nimekuuzia shamba 1.4. Hauwezi nipatia 1.4 million in cash. I will know most of it ni fake. Hata kuambia enda tu kwa bank. Ukishaenda kwa bank nitumie na bank account yangu. Na wewe ni conman, huwezi bank hiyo pesa. That is why kitu kama kununua shamba huwezi nunua.
Ukibank, guys, kitu watu waelewi Kolo, saa hizi Kenya, any amount above 500,000 you have to give a proof. Hiyo pesa inatoka wapi?
Rafiki yangu sijuzi ameendewa na EACC. Hapa hapa Nazara. Alienda kwa bank 2 million. Na bank ikachukua tujua hawezi kataa. What happened the next? Milango yake ilipishwa. Milango yake ilipishwa. Na ni hivyo sasa kwenda Solaria huko case pending hearing. Juu ya kubank 2 million.
Sasa hiyo pia pesa wanachukua.
Juu ya kubank kwani wanaweza kurudishia? Wewe nikuulize, let me ask you a stupid question.
Kolo.
Polisi anaweza pata 250 million na kuja aseme kwa news ni 250 million. Hiyo pesa ilikuwa hata half a billion.
Hawezi. Hiyo pesa ilikuwa hata more. Polisi walikula.
Hiyo pesa ilikuwa hata half a billion.
Yes.
Wakagawa nusu. Kwani mimi si ati mimi, oh, mimi si DCI, mimi kama DCI nimekuja kwako. Nimepata uko na 200 million kwa nyumba. Nitaenda kusema kwa news, si nitachukua 50 million ama 60 ama 70.
Nijiwekee kwanza. Eh?
Niweke kwa gari ya polisi, gari ya polisi zina kubeba magendo. Alafu hiyo pesa yote wanaenda kugawana huko mbele. Mtu anakuja kuchukua aje? Hakunanga polisi anaweza kuja kusema nimepata 250 million. Hakuna. Hakuna.
Hiyo pesa ilikuwa more.
250 umepata wapi?
Watu waambie ukweli, hiyo pesa ilikuwa more.
Umepata wapi?
Maaskari walikula.
Because number one, hakuna siku mwenye hizo pesa atakuja kusema nilikuwa na half a million, half a billion kwa nyumba. It is another offense. So hawezi sema hiyo pesa iko hiyo. Wewe ushapatikana na offense. Hawezi kuja kusema hiyo pesa iko hiyo. Hata wewe sema kwa kamera, hata kwa koti. Itasema oh, hiyo pesa ilikuwa 400,000. Hakuna.
But hiyo mtu ni mjinga. How can you put 250,000 in your house?
You see Kenya tunafikirianga ati pesa imewekwa kwa nyumba ndio pesa safe.
In a suitcase.
Sasa inamaanisha ilikuwa safe vizuri kama huna kazi nayo ya haraka. Sasa shida ni deal gone sawa. Nasikia?
Hata angebeba suitcase aende nayo Uganda. Achimbe Uganda huko kwa kina Gigidola. Ambie Gigidola nisaidie na shamba ni drill pesa yangu. Ndakujia baadaye. Huyu ni fala aina gani huyo?
Deal gone sawa, wewe hujaelewa. Ndio uone askari ameretrieve 250 million.
We, mi naona unaona ule mtu mwenye walifanya deal na yeye ndio alimuuza.
That money was even 1.5 billion.
Ndio alimuuza.
Si ndio?
Yeah, ndio alimuuza.
Nikuulize. Ndio ni for anything ifikange mpaka kwa news. Inamaanisha ni kitu wale take time wakaita mpaka press to, we are going to take this money, nataka ikuwe a matter of national what interest.
Interest, yeah.
Ni kitu wanakuanga wana, they know my friend, Kenya nothing happens by mistake. It is always predetermined and it is by design things happen. For example, juzi simuona oh, watu wanakimbia kwa podium ya rais. Mtu akiwa sijui wapi, mtu anaambia hey, mwache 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 mwache. Hey, mwache mwache mwache. They happen by design. Kulikuwa na change that was happening. The commander of presidential security team was changed.
Yeah.
So siwezi kukutoa juu hauna makosa. Nimejaribu kutafutia makosa zote sijapata. Okay? Sijapata makosa yote na natafuta actor. We, kuja ujifanye unataka kuni attack. Kuja ukimbie mbio unipite.
Kenya. Wewe unacheza bwana. Nothing happens by mistake. Everything is predetermined.
Hata angejengea underground. True, Fei.
Ah, si hivyo.
Au mjinga.
Pesa mingi ukiwa nayo huwezi pia pumua.
Yaani ameshikwa, amechukua kina nani nani ndio lawyer wake?
Chini Ine ndio wacha nikuambie wewe hujashika pesa. Ukishika pesa mzuri, ukiwezi lala 250,000 kwa nyumba na ulale na amani, inakumanga akili. Hata ukiwa na marafiki zako kina kitu na kuuma akili. Najua tunakuambia there is amount of money when ukiwa nayo you're always in panic mode of unknown. The fear of unknown number one. Kwenye ulitoka na ile pesa si watu wanajua. Obvious, kwenye alitoka na hiyo pesa watu wanajua kuna hiyo pesa. So that is the fear of unknown. You are never settled. You are not settled wezi wezi. Because for example, ni kama tu uende utoe 10 million kwa bank. Can you be settled? Mpaka penye utafika, you will never settle.
Wewe unasema 10 million, hata milioni 1 ukitembea nayo tao kuna
You are never settled.
Unanga amani, unaona ni kama mwezi unakufuata.
So you will be seeing kila mtu anakufuata. You will never settle.
Kweli.
So that's the thing. Inakuanga hivyo.
Wewe sasa tafuta tu Cliff Ombeta mtetee. But yeye kutoka it will take time.
Hizo ni kesi rahisi. Shida ni hiyo pesa ilipatikana. Hiyo ndio shida. Haingepatikana ni kesi rahisi sana.
Unatoka huko unatoka umemaliza kesi but pesa kuja kusaidia.
Kenya ukipatikana Crime ya kuobtain pesa, it is the easiest case to win. Pesa yenye haijapatikana. Hizo tuseme uliobtain 10 million na watu waoni kwenye iko. Account zako haziko zote na pia ukiwa na pesa.
Next. Enda ulize mama yako akupatie ile kitu unataka kutoka kwangu mbwa hii.
Madisia watanifuata Madisia watanifuata bure. Unaona? Rahisi. Kama ni 10 million, just use 2 million kumaliza kesi. Honga Kenya unahonga mpaka nini the largest office in the judiciary. Unahonga haraka umalize kesi. That is why watu wote wameshikwa na maobtaining are walking free outside here.
Free. Kama ule
They use the same money they obtained.
Free.
They use the same money they obtained to wash out the case. Haraka hiyo ni haraka in Kenya, haraka. Unabaki
But you see by the end of it all, Kolo, umeingia kwa kesi kama hizo, ukitoka unatoka out of nothing. Hebu angalia wale watu wote walitoka kama wameiba, wakashikwa na ACC, wakapitia hiyo stress yote na maloya and all that. How are they right now? Wanachizi. Wanachizi. Ah, huyo kijana alinibo. Mimi nikajua ama ni Waluya, Waluya mjui kuiba ama nyinyi ni watu honest. Ai. Kumbe 250 million bado unaicheza nao kwa suitcase ya pink. Suitcase ya doli.
Ah, umejua pia nimekwambia setup. Setup ni kitu maybe hata pesa alipata hiyo siku. Who knows? Maybe simekwambia deal gone sawa, wewe huwezi elewa. Wewe si mkora. Deal gone sawa inakuwa hivyo. Hiyo siku umedhokoma ndio wanakukujianga, mtu anakuset up. Because in Kenya there's always a person who knows somebody who knows somebody who knows somebody who is your friend.
Yeah, very true.
Yes.
Na hivyo ndo kaishanga. But anyway, we wish him the best. Aya, niliona Kolo nani ametolewa. Adek Tatu.
Adek Tatu walitoka lakini umejua hawajampea simu. Unaona sasa hii apost chochote na anapost na simu za watu. Hata account hawezi login, hawezi post anything kwa account yake. Alinyang'anywa simu. Ukiwa na kesi na DCI hiyo simu unapatanga after one year ama 3 months, 4 months, 5 months kuendelea.
But I hope ametoka nje kama ametulia.
Number one, number two, Adek Tatu alifanya makosa kubwa. Unaona hakuna mtu alimsupport kama zile chokora wenzake kama Viola. Chokora wenzake ndio wale walikuwa wana nini? Anamsupport. Alifanya makosa kubwa sana. In the awake of watoto kuchomeka shule, that was the most sensitive comment.
But I saw a very disturbing post. That it was a video. She was in that video with his friends. And there was a comment that niliona iliandikwa na Kijaluo. Nikasema hawa watu wakijua nini bado wanatafutia huyu mtu. You know ile like it was a comment ilikuwa mimi kwangu venye nilichukulia ilikuwa inaonyesha ni kama whatever I've done it's nothing. Like sijui kama uliona kutana na hiyo
Umejua Umejua chini nikuelewe kitu. Unajua kama umezoea kwenda kuiba nyama kwa nyungu ya shosho na hakupatangi for 2 weeks, si utajua ni mazoea sasa?
Ni kweli.
It is nothing kwenda kuiba kwa nyungu ya kwa shosh until ile siku utapatikana ukiiba.
Kwa source.
Unaona? So Adek alikuwa na tabia mbaya sana. That was wrong. Alafu yeye sio mkora, yeye sio sharp boy. Okay?
Yeah.
Ukisema account yako imehackiwa, delete everything ya hiyo account na uweke password, change password kuna simu ingine. Alafu hii simu yako kuja uweke attempted logins several failed ones. Sijui kama unanielewa.
Yeah, naelewa.
Hapo ungecheza na IQ haraka sana na what we call a reverse psychology. Enda chukua simu nyingine, log in huko na uchange password huko. Hii simu yako record attempted, then delete the account from the entire phone. Then anza kuweka attempted logins kwa hiyo simu. Ndio ile system ikicheck kama hii simu ni log it, the latest show ni the recent attempted logins failed severally. Sawa sawa. Haya, number 2. Account yako ikihakiwa 1 hour, saa 1 asubuhi, kijana yangu. Wewe usha post video saa 2, the same account you are recording a video that guys I managed to retrieve my account, it was hacked.
Wacha hata hivyo na hivyo ndio hivyo ndio walimpata.
Wewe ni mjinga kabisa.
Unajua hivyo ndio walimpata. Unaamka asubuhi unapost.
Si ni mjinga?
Hivyo ndio DCI wakiangalia hivi.
Yes, ni mjinga.
Collo kuna kitu nilishangaa. Unaonanga siku hizi wale watu wanaendanga kuibanga na mask. Guys, ile tabia yetu ilikuwa inaingia mahali wanaiba na mask ati hawajulikani. Siku hizi DCI they have a thing. Wanakutoa hiyo mask, sura yako inaonekana.
No, no.
I was shocked.
Chinedu, unaona for example, sasa nikikutusi hapa saa hii. Utachukua hiyo recording yako hata kwa blogger, hiyo link. Sawa? Hizo ndio maana unasikia kesi ya defamation za TikTok kama online zinapelekangwa for further analysis Communication Authority of Kenya kuverify that ni wewe ulisema, account ilitumika na kadhalika. Sasa hapa kwa Adek Tatu ni ng'ombe. Yeye number one, vitu za maana nimekuambia. Any day umewai tusi mtu ama post kitu kama imegather public attention, delete the existence of that account in your phone completely. Weka new TikTok app, hata kama ni TikTok Lite, weka TikTok Lite sasa. Download TikTok Lite. Alafu tumia simu nyingine ku log in the same account somewhere, simu ya mtu tu. Sawa? Sasa ukikuja hapa kwa simu yako, weka wrong password. Weka attempted logins several times failed. Sasa hiyo account yako imehackiwa. That one is now, because hata wewe kuwapea simu hawata manage ku login. Watasema wenyewe hapa naye mambo ni mbaya. Huwezi sahau password. Sawa?
Yeah.
Alafu italeta, you see the good thing is this. Inakuleteanga your password was changed few minutes ago. Iwinjo maber? Will you try to use the previous password? Inakuleteanga. Hata Gmail inakwambianga hivyo. Gmail ukipoteza password inakwambia your password either 1 month ago, 2 weeks ago. That is why inakwambianga hivyo. That one will help you. Ikileta hivyo itasema ai, ati mnaona mtu alichange password yangu asubuhi. Sijui ni nani inaniambia hapa. But sawa sawa.
Hiyo unaweza ruka kesi.
Hawa si wakora. Sawa, si wakora. Because Chinedu, mtu akikuhack account hauwezi kuja na 1 hour later the same account imehackiwa unapost na hiyo video ati guys account yangu imehackiwa, yeah, I'm sorry for the hiyo video before, I'm sorry for you post before, ya account imehackiwa, yeah, to God be the glory. Wewe unacheza na dunia ama anacheza na dunia? Hivi mabe.
Hiyo inaitwa kujikaranga na mafuta.
Sasa hiyo ndio kitu yeye angefanya, lakini pia kuna mtu alisema kwa Kiswahili ni si kio la kufa. Umejua si kio la kufa ikiamua kukufa, hata uweke P2, uweke Piriton, uweke Panadol, itakufa tu. Sawa? Thank you.
But I hope atakuja kufanya hiyo ujinga tena.
Ah, that was a very, umejua, okay, kuna video zake mingi akiongelea the same tribe. Kuna video zake mingi before. Hiyo si mara ya kwanza. So amekuwa akiongelea the same tribe severally. Na kwa Kijaluo tunasema ni ya ng'ech neno gi wang'e yaka ring. Nikech kikwene we hiki itakucost aoni. Itakucost. Bro, itakucost aoni. Sasa unawachanga ng'ech neno gi wang'e. Ito alafu inakimbia. Mimi sikupenda venye Adek Tatu alihandle ile kesi ya msichana wa Kisumu. Kuna msichana alikufa ya Jaramogi Oginga Odinga.
Ule msichana wa shule ule.
Adek Tatu alipaint a very bad picture of that woman venye ni malaya. Anafanya ukahaba.
Malaya.
Msichana sijui anafanya ukahaba, alikuwa na boyfriend 10, alikuwa na Wacha hiyo.
Endelea.
Saa hizo familia ina mourn ya msichana, wewe unasema msichana alikuwa malaya.
Imagine.
Wacha hiyo. Ile iliniuma ya mwisho kabisa ni ile ya Amimo the presenter. Wakati Amimo alikufa, Adek Tatu alisema nini? Adek Tatu alisema nini? Ikabaki Jaluo wadu. Wacha hiyo. SDA, the Seven Adventist kiango, Seventh Day Adventist.
Adwen.
Ametusi ngapi? Kwa hivyo hii maisha naambianga watu kuna kitu inaitwa karma. You see the way karma imetoa mpaka Kioi kwa rehab. Ikiamua kukumaliza na kumalizanga hivyo, inakotoa mpaka kwa rehab hiyo. Yani when the devil is now following you. My friend, shetani akiwa anakufuata, shetani akiwa anakufuata kama hauko karibu na Mungu hivi, atakumaliza.
Unasema karma ni mtu wa Korea.
Mungu anaweza jaribu akuweke rehab. Anakukuja na group of devils. So shikilia Mungu wakati wowote. Run to God when you have problems. Si unaona tulijaribu hapa tukaweka Kioi rehab, shetani ikamwendea. Juu shetani kuna nia ya
Aki shetani akamchukua sasa Kioi yawa. Na msha guys, na anakujanga live.
iko
Does he come live guys?
iko na nia ya kumaliza. Hivyo ndio that is how the devil works. Hivi jamaa mabaya. Kwa hivyo anyway, mimi hata sijui mbona nakuambia now I have to go and eat. I'm very hungry now. Comment section, can somebody buy me dinner?
Zoom mali safi imewaka.
So leo ni kule nini guys?
Kuna nini kwa mali safi mnaendelea Zoom mali safi?
Ah, utapata ni vitu za udaku kwa sababu ni mdaku tu.
Ah, hizo ni udaku bwana.
Malisafi hakutawahi kuwa na anything serious ama anything reasonable. Malisafi utasikia anaanza tukisikia na anaongea mengi kuliko guests. Ai.
Lakini mimi natamani siku moja mali safi pia chai yake imwagike. Natamani hiyo siku Collo.
Basi hivi mimi mwenyewe Malisafi ni mtu mzee. Sasa hata ukimtusi. Unajua una vibe kutusi kijana kama mimi, kuna vibe sana. Because unaniharibia vitu mingi. Lakini ukitusi Malisafi unamharibia? Hakuna.
Hakuna.
That is how I learned about TikTok. Ni mtu yani age nyingine ukimlose and ame give up na maisha halali. Sasa unamtusia nini? Unaona? Mimi kijana ndio unaweza niambia vitu mingi, lakini ule hata
Tuangla, tuangla.
Toa food kwa fridge upike.
Tuangla can say anything.
Siwezi pika. Siwezi pika kwa sababu leo siku nataka kupika kwa nyumba.
Kwani hebu nikuulize Collo, hii nini hii nyumba una mwanamke Collo?
Mwanamke mgani Chinedu?
Basi I thought Liz alirudi yake.
Ah, si wanakujanga kuona mtoto, wanakujanga na mtoto weekend. I'm a very active father. Very, very active.
Ah, ngoja hebu Collo nikuulize. Unataka kuniambia Liz akikuja umkulangi?
My friend, baby mama na baby daddy automatic hao wanakulana. Okay, watu wamewahi share blanket before and are in good terms and are not brothers or sisters, obvious. Yeah.
So nikuulize, Liz anakaa kwa nyumba yake?
Sasa kusema vitu za TikTok lakini. She's okay. Obvious. She's okay. Kama ni mimi niko hapo then it is okay. So, sasa niliwaambia nitawashikilia mkono. Hey, boxer imenifinya makende bwana.
Sasa utoe utembee bila.
Ah, nataka kwenda kukula na siwezi toka kwenye bila boxer. Makende itafanya fanya longi hivi hivi. Nikitembea itakuwa inafanya hivi. Alafu unajua nimevaa boxer tight. Hii uongo, nimevaa boxer tight sana. Juu ni kama sijavaa boxer, makende yangu ni make step ina make step hivi. Sasa mama na shida ameniangalia kwa barabara, mama mboga ananiangalia. So nafinyaga na zile na mimi siwezi vaa boxer zile za nini? Nguo unavanga zile za kukaza.
Oh, zile za hips.
Finya makende kwa finya kwa kuta, finya kwa thighs.
Na unajua hizo hazikuangi healthy. Ile mzuri ni ile una uko free, you know?
Aha, mi makende yangu juu ya size lazima tu ikae hivyo ndani.
Oh.
Yeah.
Anyway, mimi niko tu hapa.
Hey, nataka kupiga kuku lakini nataka kwenda pale kukula wet fry. Nani atanilipia? Nataka kwenda kula kuku wet fry sasa.
Pork.
Kuku wet fry.
Saa hii saa 6.
My friend. Naenda kukula kuku wet fry sahi ama go to wet fry.
Saa hii. Kwani ni wapi kuna piko saa hizi? Ama unaenda kwa bar?
Ba, mimi sijaenda club.
Sasa sisi ni late. I think ni late. Anyway,
Wait, moderator wangu ako wapi? Alitumia 3000. Lisa, send 3000 on my number, okay? Thank you. Yeah. You see, that is how you talk to your moderators. Hivyo tu.
atakutumia.
Ngoja uone.
Lisa. Lisa Omondi wants 3,000. Please send him so that he can go and eat pork.
Nataka kukula nini? Nataka kukula.
Kuku wet fry.
Nasi pork. Nataka go to wet fry.
Na ugali.
Sawa Lisa. Mtu hakuna mtu kwa nyumba si kwani mimi naweza kudanganya aje? Niko peke yangu kwa kwani mtu huku.
Eh.
Ndio room ya ngono. Hapa ngono ni mo fire. Hakuna mtu ako huku.
Hebu nikuulize, kwani viatu za Liz ziko wapi?
Viatu kwani viatu za mwanamke? Si kama atarudi atakula viatu zake. Hizi viatu zangu zote na mpaka hizi viatu zangu.
Ai, kwani Collo uliachana na Liz ya ukweli?
Hakuna mtu wako hapa.
Hebu hiyo room nyingine tuone.
Yangu.
Haki na
Bedroom yangu haina mtu.
You're clean.
Hata mtu yuko peke yangu. Na ngoma inaimbanga na volume 0 kila siku. Hata sisi juni inaimbanga kwa TV.
Lighter. But the color is very clean. Uko msafi sana. Kwa jikoni?
No. Niko peke yangu huko tu, ni kukaa na kaa hivi. Hiki kitu ni tamu ama ni venye nimevuta bangi? Tuonyeshe chini ya kitanda. Kitanda yangu ni ile azinanga chini, inawekwa ile zile zina side inaguza mpaka chini.
Collo, MC Chris same WhatsApp group. Yeah, Collo na MC Chris same WhatsApp group.
Ah, mimi Mimi naye hapana. Mimi MC Chris naye naambia oh, MC Chris is 30 some 5 years old. Alafu yani Chris looks good now.
Collo is only 23 years, guys.
Chris looks good. Si nimwambie ile siku kwa live yangu. Chris now looks good. Kuna watu on TikTok that looks good on marriage. Sawa? Kuna tu watu sasa wana
Ngoja, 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 ngoja. We, Collo. Chris alioanga.
As in, kuna watu sasa wanaweza kaa good in marriage sasa. Kuna age amefika, Chris kuna age amefika sasa awachane na vitu za ujana. Hiyo age yake is 35 years old, bro. You are half the life of human being.
40 na jaoa. Kwani 35 years
As in, sasa kuna age yenye ukifika, yani you can look good in marriage hivyo.
Yeah.
Hivyo tu as in you hiyo age mimi na nifika 35 yenyewe hii hapana. Nitakuwa nimeoa.
Lakini mimi naweza kukwambia kitu moja Collo. Rudisha Liz uishi. Acha mambo mengi.
Wewe nayo usini advice kuhusu ndoa. Wewe mwenyewe hujaolewa na advice aje kuhusu ndoa? You what right do you have?
Mimi bado mimi ni mtoto mdogo. Mimi niko 22 years.
Mgogo. Mgogo anakuja kuniambia kuhusu ndoa.
Mcharaza. Mcharaza.
Mgogo. Mgogo means mwanamke hajaolewa kwa Kijaluo. Mgogo anakuja kuniambia nioe aje? What the fuck?
Uoe Collo.
Mgogo anakuja kuniambia ati nioe. Nioe kwa.
Kwani? Anyway.
Uko old guys, I'm 27 years old. Nimezaliwa the year 1999. Nimezaliwa 1999.
Wewe na ile koti nilikuona uko 27 years old.
Eh. Umejua chini ndio acha nikwambie vitu zinafanyaga nikae mzee. One ni gym. Nilianza gym nikiwa 19 years old. Nikiwa mwalimu after nilikuwa 20 years old. So gym huwa inakaza the more you strain. Ukiinua hata deadlift for example. Ama ukipiga squat una straining muscle na vessels. Unapata mtu ako na mwili ojing, mwili imejikazanga tu. Ineno. Haya.
Mwili
So gym number one, number two masida. Ukitandikwa na sida vizuri unakanga mzee. Sawa?
Ni kweli.
I am second last in our family. We are nine, I'm number eight. Okay? Yeah. Firstborn is 50 years old as we speak.
50.
Yeah, my mother is so mama yangu ni mzee. Bwana. My dad retired before I was born. He was jobless and poor. My mom never went to school.
Tena. Yes, babe.
Eh. Mimi nikae hapo ukiita mwanaume babe. Anaita mwanaume babe, anataka nikae hapo naye nifanye naye nini?
Kenyan Prince, kuna ukora nataka unifundishe, nitakupigia simu. Ni DM tu nini? Ni DM tu number hapa TikTok. Please just number, just write your number then. Kuna pesa nataka tufanye na wewe Kenyan Prince. Sawa? Chini ya maji tu. I knew it. You knew what again? You knew what? You knew what? Mkome. Tumuone Lisa atume pesa, hata simuoni hapa. Is it raining? No, it is my nini. That noise is coming from the aquarium. Okay, the oxygen intake pipe. Ipo inapiga kelele. This one. You see this one? Hii. Hata nikifunga hii simu kidogo hautasikia. Wacha nikufungie usikie. Umeona kelele imepotea? Nimefunga kale ako kasimu, unaona nimeifunga aka.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.